Nafikiri ndio ile tunayozungumza namna ya kutumia vizuri wakati. Yaani hili jambo mimi napenda kulisisitiza, hasa narudi zaidi kwa vijana, kwa sababu hapa ndo jamii za wenzetu zinatushinda hapo. Wanathamini wakati wao, wanautumia vizuri. Yaani leo hata ukiambiwa mtu fulani kawa profesa, kilichomfanya awe profesa ni kuwa katumia wakati wake vizuri. Sasa kutumia wakati, unaangalia profile za watu na nini, yani jiulize tu wewe mwenyewe, yani unadhani hiyo kweli ina thamani na wakati wako? Kwa hiyo kitu muhimu ni kuwa tena kanuni hii maarufu, chochote kile ambacho kinakula wakati wako lazima kiwe kina thamani inayofanana na wakati wako. Kama hakina thamani, usikubali kipoteze wakati wako, kwa sababu wakati ni rasilimali kubwa. Tena rasilimali yenyewe hata hatujui inaisha lini, na Mungu anasema ikifika muda wake acheleweshi. Kwa nini uitumie kwenye vitu visivyokuwa na faida ndani yake? Kwa hiyo vitumie katika vitu ambavyo ni productive kwako, hiyo ndio itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kuja msikitini mapema, kisha ikawa humo msikitini, lakini unapita kwenye mitandao ya kijamii kutizama mambo ya hovyo tu, si utumiaji mzuri wa wakati. Kuingia darasani mapema,